Leo nimetembelea mradi wa ujenzi wa barabara katika mji wa Serikali kwa kiwango cha lami. Kama unavyojua ni mradi ambao umeanza mwezi wa pili mwaka huu na sasa hivi tuko mwezi wa 11, ni kama takriban miezi 9 hivi. Kwa hiyo leo niliona nitembelee nione hatua ambayo wamefikia na kuelekeza mambo ambayo naona hayaendi sawa. Kwa hiyo kiujumla mradi mpaka sasa hivi kwa ujumla umefikia asilimia 54, ambazo hizo ukilinganisha na mpango uliopo wa asilimia 56, kuna uchelewesho kidogo ya asilimia 2, ambapo tumeongea na contractor na amesema hizo ataweza kuzirecover. Tumetembea sehemu wanapotengeneza makalvati kwa ajili ya mifereji. Tumeangalia jinsi wanavyotengeneza yale makalvati. Hapo tumeona kuna tatizo ambapo makalvati wanaotengeneza spidi ni kidogo mno, na wanatumia njia moja tu ambayo kwa kitaalamu inajulikana kama precast. Pamoja na kwamba wangeweza wakatumia njia nyingine ambayo wana cast in situ. Kwa hiyo tumekaa, tumeongea nao, tumewaelekeza kwamba sasa inabidi watumie njia zote mbili ili kuendana na muda. Tatizo lingine kubwa ambalo tumeliona wakati tunatembelea mradi ni swala la usalama na jinsi ya kuongoza magari. Kwa sababu hizi njia bado zinatumika kwenda kwenye maofisi mbalimbali yaliyopo katika mji wa Serikali Mtumba. Kimsingi hatua ambazo zimewekwa katika swala zima la usalama na kuelekeza madereva hazitoshi kabisa. Kwa hiyo tumewaelekeza kwamba sasa waweze kuweka vibao vya kutosha na alama za kutosha ili kuwaelekeza madereva kuweza kufika kwenye maofisi mbalimbali ya serikali. Swala lingine ambalo vilevile tumewaeleza ni kwamba kimsingi swala la kuongezewa muda kwenye mradi huu halipo kabisa. Kwa hiyo kwa huu uchelewesho wa asilimia 2 kama nilivyosema uliojitokeza, ni lazima wahakikishe kwamba wana recover, vinginevyo muda huo ukifika wakiwa hawajamaliza basi watakatwa adhabu kama ilivyoainishwa kwenye mkataba. Vilevile tumeweza kutembelea kule wanakofanya production ya material kwa ajili ya base ambayo inaitwa CRR, na sehemu ambapo watakuwa wana produce lami kwa ajili ya kuleta huku kwenye kazi. Tumekuta mtambo unafanya kazi. Kuna tatizo kidogo la material ya kutengenezea lami yenyewe ambayo ni fines, wanaita fines Kiingereza, ambazo wanakuja wanachanganya na kokoto zilizopo hapa ambapo mtambo upo ili waweze kuproduce sasa lami inayohitajika kule barabarani. Kwa hiyo kimsingi swala zima ambalo tumeondoka hapa tumewaelekeza ni kwamba mradi unatakiwa uishe tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka kesho, na hapata kuwepo na nyongeza yoyote ya muda.